Siku ya leo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania hadi 9 kamili alasiri kupitia namba 10 ya TVE, na tuko imara kabisa kukupeleka hadi wakati huo. Fatma Likwata niko hapa, nimeungana na Wilson Oruma Mzaji Ambia, bila kumsahau Tigana Lukinja mpwa wangu.
Naam, niko vizuri kabisa, safi.
Mko sawa sawa? Hali ya hewa, hali ya hewa safi kabisa. Vipi Pugu Finest?
Yep.
Inanyesha huko?
Ah! Huko ndo huwa inaanzia nafikiri.
Eh?
Mm.
Huko nafikiri ndo huwa inaanzia.
Wewe naanzia.
Ukanda ule miti si mingi, lazima ile yes.
Msituni kule.
Wanasema aisifiaye mvua, kwa hiyo imekunyea leo.
Imemnyea. Sana, sio kidogo.
Pole, lakini ndio vizuri neema hiyo. Tulikuwa tunalalamika joto limezidi, jua kali sana, lakini hali ya hewa kama hivi inaruhusu matumizi ya aina yote.
Ah.
Mpwa wangu, kilimo cha mboga mboga ndio wakati wake huu.
Naam, wakati wake, na ukiwa mvivu unaweza usitoke, ukawa umejiweka karantini we mwenyewe.
Ndio.
Mm.
Sasa hiyo inatakiwa jamvi lile limetiki. Hiyo jamvi likitiki alafu unajifungia yani.
Eh,
Sawa, tunazo taarifa nyingi sana ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi tutatazama kitendo cha shirikisho la soka barani Afrika CAF kuufungia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya matumizi kutokana na kuendelea kudhoofu kwa pitch ambayo inatumika kwa ajili ya mchezo huo. Nini ambacho kinaendelea katika sakata hilo? Tutazungumza na viongozi mbalimbali ambao wana dhana moja kwa moja ya kutunza uwanja huo ambao tumearifiwa kwamba umefungwa kwa ajili ya kufanyiwa maboresho. Sasa maboresho gani ambayo yanaendelea wakati huu ambapo CAF imeufungia kutumika kwa sababu ya kuendelea kupoteza ubora eneo la kuchezea? Na tulizungumza hapa jana Mpwa, tulizungumza kwamba katika sheria 17 za soka namba 1 ni pitch, eneo la kuchezea.
yes.
Tutakuja kumsikiliza hapa Gerson Msigwa atuambie pengine ni maboresho gani ambayo yanaendelea hivi sasa ndani ya uwanja huo. Katika kick off tu, Al Ahly imegoma kuingiza timu katika mchezo wa dabi na Zamalek kupewa pointi 3 na magoli 3 ya mezani. Nini ambacho kimetokea hapo? Kick off 2 itakuja na majibu zaidi. Kick off 3 ni taarifa za magazeti mbalimbali ya michezo, wakati katika review tuta review michezo ambayo imepigwa hapo jana katika mwendelezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Tumejua timu gani ambayo imetoka, timu gani ambayo imeendelea na mashindano hayo. Liverpool katika hali isiyotarajiwa na wengi imetoka out.
Imetoka. Mm.
Imesio kutoka tu na imepigiwa mwingi.
Imepigiwa mwingi.
Imepigiwa mwingi.
Hata mechi ya kwanza alipigiwa mwingi.
Hata mechi ya kwanza unajua PSG walistahili kushinda, basi tu bahati haikuwa upande wao.
Yaani Liverpool alikuwa anaichelewesha mahakama.
Yaani unapigwa huku unaridhika kwamba yes, tumepigwa, tumetolewa kwa haki billahi. Wilson,
Wewe umesha kupigwa ukaridhika?
kupigwa kwa namna gani? Labda kupigwa kwako kwingi.
Ah, kwani hapa tunaongelea kupigwa kwa namna gani? Kwani hapa eh?
Asa wamefungwa uwanjani? Asa wamefungwa.
Na mimi nimeuliza hivyo hivyo. Kwani mimi nimeulizaje?
Wakati enzi zangu mimi nacheza Fetidinho sikuwahi kufungwa mimi kwenye mechi zangu.
Mechi zipi?
Sikuwahi kupoteza, si za uwanjani. Kwani hiyo tunazungumza mechi gani?
Sawa. Sawa.
Sijawahi kupoteza mimi enzi zangu wakati nacheza. Leo tutafahamu pia hatima ya Real Madrid dhidi ya Atletico Madrid, mechi ambayo watu wengi wanatamani kujua nini ambacho kinakwenda kutokea katika mchezo huo. Profiles zipo hapa, preview pia tutatazama michezo mbalimbali ambayo inatarajiwa kupigwa hapo baadaye. Tuanze rasmi katika Kick Off Fun, tukiitazama na kuimulika kwa kina taarifa ambayo imetolewa asubuhi ya leo kutoka ndani ya shirikisho la soka hapa nyumbani Tanzania, TFF, ikisema kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limeufungia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa matumizi ya uwanja huo baada ya kugundua kwamba unapoteza, pitch inapoteza na inaendelea kupoteza na kupunguza ubora wake wa kuchezea. Mpwa wangu pamoja na Wilson Oruma, tunajiuliza sasa, kama uwanja hauna hadhi ya kutumika, ilikuwaje dabi ikaenda kuchezwa katika uwanja huo ingawa haikufanyika? Kama ingefanyikiwa kufanyika, wangecheza katika uwanja ambao hauna ubora mpwa, au kuna vigezo tofauti kati ya mechi za CAF na mechi za TFF?
Yes. Upo sahihi kabisa. Kuna vigezo tofauti kati ya ndani, katika mamlaka ya ndani na mamlaka ya kimataifa kwa maana ya CAF. CAF wana viainisho ambavyo wanahitaji uwanja usupport ile standard, wakati sisi tunaweza tuka Katika yale mazingira, kwa sababu mechi yetu haihusishi kimataifa. Sasa wamekuja kuona kwamba uwanja wetu usingeweza ku accommodate game ya kimataifa, wakiwa na aim wapate uwanja ambao mechi itachezwa itakuwa na standard, yani kuna kitu nakitafuta kwenye standard of playing kutokana na support ya uwanja kwenye level ya kimataifa, na kuna vitu vingi sana vimeainishwa. Kwa mfano, kulikuwa na taarifa ya viwanja vya kimataifa. Kwa mfano FIFA nafikiri huwa prefer kutumika kiwanja cha nyasi bandia kwenye mechi za national team. Ni upande wao wanataka natural grass wakiwa wana vielelezo vyao. Hata ile jani kwa wataalamu wa mambo ya nyasi na nini, jana nafikiri nilitaja mmoja au wawili, wanajua ile nyasi inatakiwa isimame kwa nchi ngapi, kwa ukubwa gani. Sasa katika hali ya kawaida kwetu sisi tunaweza tukasema formula lai twende vile vile, kwa sababu uwanja unatu accommodate sisi kuweza kucheza game yetu ikamaliza dakika 90. Lakini wanapokuja kwenye vigezo vya kimataifa wanarudi kwenye vile vipimo wanavyovitaka. Hapa ndo tulipoanguka.
Wilson, tunaweza tukaenda mbali zaidi tukasema kwamba kama tu serikali uwanja mkubwa kama Benjamin Mkapa haukidhi vigezo vya CAF, basi tuna kazi kubwa sana ya kufanya, hususan katika swala zima la club licensing ambavyo moja kwa moja vinakwenda kwa vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara.
Ya, nafikiri imekuwa mfululizo wa topic ya sheria namba 1 kwenye 17 Laws of the Game. Nafikiri tulianza nayo jana, na jana ilikuwa ni kwa sababu TFF sawa, kupitia kamati ile ya club licensing kuna viwanja imevifungia ambavyo havikidhi, si ndio?
Ndio.
Viwanja vya ndani. Kwa hiyo na wenyewe leo TFF mamlaka juu yao, kila kubwa ina kubwa yake.
Imewafungia. Ndio.
Kwa hiyo ni kubwa kubwa ya TFF CAF, wamefungia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa maana ya kwamba haukidhi vigezo. Sasa of course kuna kazi kubwa ya kufanya na ndio maana ukiona of course serikali inajaribu kufanya kazi kubwa sana, na tunategemea baada ya hii michuano mikubwa hii ambayo tutahost kwa maana ya CHAN na AFCON, itatua legacy yake ni viwanja vingi ambavyo itatuachia, sio ambavyo so far vimeanza kujengwa. Ya, lakini nafikiri kwenye issue ya CAF kufungia uwanja huu, nachokiona ni kwamba hata wao TFF sio kwamba walikuwa wanapenda uwanja utumiki katika mazingira yale ambao ulikuwa nao. Wenyewe walikuwa hawapendi, lakini sometimes kuna mazingira ambayo yanawaforce. Sasa katazo hili la CAF nafikiri pia linawasaidia na wao TFF, kwa sababu unajua TFF inafika hatua ukisha kuja Simba na Yanga tunasema ni irresistible, yani mnashindwa kuwakatalia kama wakija kuomba. Yes, natoa sababu ana uwanja kwa hivi na hivi, lakini mnashindwa kuwakatalia. Na ndio maana msimu huu mechi nyingi uwanja umefungiwa muda mrefu, lakini mara ghafla Mzizima Dabi ikapigwa pale.
Imepigwa pale.
Sasa Mzizima Dabi kupigwa pale ikafungua room ya Kariakoo Dabi kwenda kupigwa pale. So najua pressure ambazo ziko ndani kwenye boardroom za watu wa shirikisho na board.
Bodi ya ligi.
Yes, lakini kwa maana sasa mwenye mpira wake wa Afrika ameufungia uwanja, nafikiri na wenyewe TFF hata ukiwafuata watasema sio sisi. CAF ndo umefungia kiwanja kwa maana hakikidhi vigezo. Kwa na wenyewe kuna sehemu wana relax.
Sasa yani TFF watajitoaje hapo wakati wao CAF wanatambua, TFF ndio inakuja kuitambua serikali moja kwa moja. Yani watajitoaje TFF katika hili?
Yaani wanajitoa kwa maana kwamba yani kwamba Simba na Yanga wakienda kuomba kiwanja, si ile kuna kuoneana haya sisi wenyewe kwa wenyewe. So most probably TFF wangeweza kukubali kama walivyokubali kwenye Mzizima Dabi, kama walivyokubali kwenye Kariakoo Dabi, si ndio? Lakini sasa hivi ukienda kuomba uwanja watakwambia wenye mpira CAF ndio wamefungia kiwanja. Kwa hiyo wao kidogo watakuwa na sehemu ya kujitetea.
Na
Kwa hiyo sasa tunaona mapungufu yaliyopo katika viwanja vingine, lakini hatuoni mapungufu yaliyopo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa mantiki hiyo, Tigana.
up to this moment tukiwa tu uwanja umefungiwa kwa mechi za CAF, Maana yake local matches zinaweza kuchezwa. Kwa hiyo ndio maana Simba anaweza kuingia hapo, tunasema dabi ya Mzizima ikaingia hapo. Tumefungiwa kwenye level ya kimataifa, kwenye level ya ndani tupo na nafasi ya yes, yanaweza
Maisha yetu haya, yani ukilinganisha pichi hii na ile ya wapi, labda Jamhuri
au Tabora tuliona wiki mbili zile,
au Tabora, unaona pichi hii ya Benjamin Mkapa ni nzuri kuliko ni hizo.
Sasa nafasi ya kamati ya klabu ya licensing ya hapa nyumbani Tanzania ipoje katika kujikidhi kwamba yes, huu uwanja unafaa kutumika kimataifa?
nzuri sana. Sasa ukomo wao unakuwa kamati ya club licensing unakuwa ni wa ndani. Hapa wanakuja ile FIFA CAF inspection team ambao wanakuja na vigezo vyao vingine. Ukiona wanachukua sampuli ya mchanga, wanachukua aina ya nyasi, wale wanakuwa wengine kabisa.
Mpwa sawa, wanakuwa watu wengine kutoka CAF, lakini nafahamu kwamba system ni ile ile, sheria ya 17 za soka ni zile zile, standards za viwanja ni vile vile.
Yes. Naam.
Sasa kamati ya club licensing ya hapa nyumbani Tanzania kwamba hawafahamu level ya standard ya viwanja ambavyo vinatakiwa kutumika kimataifa, kwa sababu pia wao wana nafasi kabla hata ya CAF kuja hapa, pengine wao walikuwa na nafasi ya kwenda kuangalia pia uwanja, kuangalia yes, huu uwanja unaendelea kufanyia maboresho na maboresho ambayo yanafanyika yanakidhi vigezo, ili wale wa CAF watakapofika wanajiridhisha kabisa kwamba hapa papo sawa.
Ndio. Okay, swali zuri. Yaani wakiwa wanakagua wale ile kamiti ya club licensing bado wanakagua kwenye level ya ndani. Ina maana wewe kwa ndani itakuwa imekidhi. Anapokuja mwingine katika level ya kimataifa anakuja mtu mwingine, na wizara ina wataalamu wake pia kwenye eneo hili, kwa sababu uwanja ni wa serikali. Ina wataalamu. Hapa tunakwenda kwenye yani wale wapangaji, tunazungumza TFF ambao ni mpangaji kwenye wizara, ndio maana mechi zake anazipeleka hapa. Kwa hiyo wao wanafanya kwa mahitaji yao na kwa level yao. Inapokuja dosari, kwa mfano uwanja huu unajua Oruma hapa amezungumza vyema kuhusiana na utofauti wa mamlaka. Mimi niseme kwamba hakuna mkubwa asiye na wakubwa wenzie au hakuna mbabe asiye na wababe wenzie. Umezungumza kwamba TFF amevifungia viwanja vya ndani, mamlaka anayo. TFF kaenda kufungiwa na CAF. Hivi unajua kwenye mechi ya World Cup ya FIFA tunaweza tukaruhusiwa labda kwenye level ya ngazi ya klabu hizi zikacheza kwenye CAF. Akaja FIFA kwenye kitu anachokitaka yeye kupitia standard ya uwanja akamtoa dosari hadi CAF pia. Kwamba CAF wewe hapana, kiwanja chako hakikidhi, kwa sababu mamlaka yamehama kutoka level moja kwenda level nyingine, na hata zile standard, iwe standard ya maisha, standard ya nini, na kwenda inatofautiana hivyo hivyo. Kwa hiyo
Na ndio maana kuna viwanja ambavyo vimefuzu labda kwenye AFCON qualifiers, lakini kwenye World Cup qualifiers
yeah. Yes.
Havina sifa
FIFA
Havina sifa.
ya kuhosti.
wakavizuia.
Sawa. Tumsikilize alichokizungumza Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo hapa nyumbani Tanzania, Gerson Msigwa, akizungumza na Idi Michael Nonga kuhusiana na kile ambacho kimetokea hii leo.
Iliyotolewa ni dosari za kwenye pitch. Ni kweli tumepokea hiyo taarifa kwamba uwanja umefungwa na sababu iliyotolewa ni dosari za kwenye pitch. Sasa ni hivi, uwanja huu ulifanyiwa ukaguzi na CAF kama wiki mbili au mbili na nusu zilizopita, na ulifanyiwa ukaguzi baada ya mechi ya Simba na Azam. Sasa baada ya ile mechi kulikuwa kuna uharibifu ambao ulikuwa umejitokeza kwenye pitch kutokana na kama mnavyojua mechi zikifanyika kunakuwa na hiyo changamoto, lakini kwa siku nyingi CAF walitaka tununue mashine mbili, moja ni ya compaction na nyingine ni aerobic, yani ya kufanya aeration kwenye uwanja. Sasa hizi mashine mbili zilikuja siku 5 baada ya ukaguzi wao na tayari zilishatumika kuimarisha ubora wa uwanja. Sasa bahati mbaya ni kwamba ripoti imetoka wiki 2.5 baadaye, lakini uwanja ulishafanyiwa marekebisho. Hata dabi ya juzi ingefanyika, Wangeona wenyewe ama watu wote ambao wangefika uwanjani wangeona jinsi ambavyo uwanja pitch imerekebishwa. Sasa tumewasiliana na wenzetu wa TFF na tukawaambia wawaite hao CAF waje wakague leo waone kama bado pitch ina matatizo, kwa sababu tulishafanya marekebisho. Na labda jambo moja watu wengi hawafahamu, uwanja wetu wa Benjamin Mkapa unatumia nyasi halisi. Na zile nyasi halisi changamoto yake kubwa ni kwamba kila baada ya mechi kunakuwa na uharibifu unajitokeza na ni lazima ifanyiwe marekebisho. Lakini kila baada ya kipindi fulani kunakuwa na hii aeration, tunaweza kusema ni kama kutifua tifua, inatakiwa kutifua tifua. Sasa uwanja upo kwenye ukarabati na ukarabati unakwenda kwa phase, kwa kitu kimoja baada ya kingine. Sisi kama serikali tulishaamua uwanja tuufunge kwanza, ukarabati uishe, lakini kumekuwa na mahitaji makubwa ya kutumika kwa uwanja. Kwa hivyo tumekuwa tukijiadjust hapo hapo. Pale ambapo kunakuwa na mahitaji makubwa uwanja unatumika, na kwa kweli hili jambo limetuchelewesha sana kwenye kukamilisha ukarabati wa uwanja kwa 100% kwenye baadhi ya maeneo. Lakini sasa hili la pitch lilikuwa ni jambo la ni jukumu, ni jambo ambalo linaweza likatatuliwa kwa muda mfupi tu. Kwa hiyo tumewaomba TFF wawaambie CAF waje waone sasa, alafu waseme kama bado kuna dosari. Sisi tulishafanya marekebisho kwa sababu CAF alikagua zaidi ya wiki mbili zilizopita na kazi kubwa imeshafanyika pale, na unajua hizi ni kazi ambazo zinafanyika mara kwa mara, kwa sababu kurekebisha pitch ndio kama ninavyosema pale pana nyasi halisi, ni mimea ile.
Ndio.
Kwa hiyo ni wakati wote panahitaji kutifua, kuweka mbolea, kutoa magugu, kufanyeje. Sasa ikitokea kama vile ambavyo imetokea mechi imechezwa na uwanja ulikuwa umesimama muda mrefu kwa ajili ya kupisha ukarabati, kuna kuwa na changamoto hizo za compaction na aeration ya kwenye uwanja, na ndivyo hivyo vitu ambavyo CAF walivitaka. Sasa walikuwa na maelekezo ya muda mrefu ya kututaka tununue hizo mashine mbili za compaction na aeration ambazo zilizokuwepo walikuwa wanasema zinafanya kazi chini ya kiwango. Kwa hiyo tumeleta zingine mpya na sasa zinafanya kazi pale na uwanja umesharekebishwa. Kwa hiyo tunawasubiri waje wakague ili waseme kama bado kuna hizo dosari ambazo wao waliziona wakati ule.
Kwa hiyo kwa asilimia tukiziweka mchezo ambao wengi pia watu wanaozungumzia mchezo wa Simba watacheza dhidi ya Al Masry, kama kila kitu kitakuwa sawa, hizi taarifa za Simba kwa kutafutiwa uwanja mwingine huenda zikaishia hapa, kiongozi.
Sasa hayo ni mamlaka yao wao CAF, lakini sisi tunachosema wangekuwaje wakague sasa waone kama hizo dosari walizoziona wiki mbili zilizopita bado zipo, kwa sababu vitu ambavyo walituelekeza vyote tulifanya kazi.
Ndio. Ndio.
Labda jinsi ambalo watu wengi hawajui, CAF wameweka mwakilishi wao hapa ambaye muda wote nakagua. Kwa sasa hivi ameondoka, lakini sisi tumewaambia aje hata sasa hivi aje angalie, kwa sababu wametoa tangazo kwa ukaguzi waliofanya muda umepita, na sisi tayari baada ya maelekezo waliokuwa wametupatia tumeshachukua hatua.
Umeelewa vizuri Msigwa, eh?
Naam.
Tigana Lukinja kwamba uwanja umekuwa ukitumika kwa mambo mengi sana, lakini ukiangalia katika football umekaa muda mrefu sana hujatumika.
Yes.
Tunaweza tukajiuliza unatumika kwa mambo mengi kama yapi? Maana tujasikia muda mrefu kama kuna tukio la kinchi ambayo inafanyika pale.
Inawezekana. Inawezekana tungeweza kupata ufafanuzi mzuri kwa sababu hatukuweza kuwa makini kwenye kukeep records kwamba tukio hili limefanyika lini na lini, lakini alichozungumza ni kitu sahihi sana kwamba CAF walipita, yani notification ya kwao inapokuja wao walikuwa wamepita muda mrefu kwenye kile kitu ambacho kimeshaanza kurekebishwa au kimerekebishwa kwa wakati huu. Anasema kwenye dabi ya Mzizima lazima kweli kwenye ambush kama zile lazima uwanja utakuwa na umetengeneza udhaifu. Kwa hiyo walipata wasaa wa kurudia baada ya kuwa wamekafu wamepita, lakini sasa hivi anasema kama wakipita wataona wamesogea, na nimependa mwenzetu aliofanya interview alikuwa anataka in terms of asilimia kwamba tuna asilimia ngapi tunavyoliendea hili jambo kwenye mechi kuwepo kwa kupitia ubora wa kiwanja. Grayson Msigwa amesimama kwenye mahitaji walioambiwa. Mahitaji walioambiwa ni hizo mashine mbili. Nakumbuka jana wakati tunazungumza kuhusiana na viwanja hasa pale nani KMC, nikasema nakaona katrekta mahususi kwa ajili ya kunyanyua nyasi hapo pale muda wote.
Viwanja kufungiwa.
Maana yake kwenye mahitaji ya Kale ni kama mashine kwa ajili ya kunyanyua nyasi pale mnapokuwa mmezitumia. Kwenye watu wakija kukagua wengine, kuna kitu wanakiona kwamba kuna hatua ambazo mmezifanya. Lakini kama hizi mashine zimekuja baada, maana yake CAF atakapokuja kufanya inspection siku 10, ametoa tamko kwamba atakuja tarehe 25.
Tarehe 20.
20. Okay, anyway, tarehe 20 maana yake anaweza kukuta kila kitu kimekaa vizuri.
Kwa hiyo CAF wamekurupuka kwa sababu kama wametoa muda wa wiki 2 marekebisho wafanye, alafu wao hawajaja kujiridhisha kama yale marekebisho yamefanyika, wanakuja kutoa hukumu, wanakuja kukifungia kiwanja. Mimi si watakuwa hawajatutendea haki, Wilson?
Ndio maana mimi pale mwanzo nikasema most probably ni TFF kutaka kujitoa kwenye demand ya hiki kiwanja. Ulimsikia Msigwa alichokizungumza pale kwamba wao walitamani wakifungia kiwanja, lakini kumekuwa na demand kubwa. Sasa demand kubwa ndo kama hivi Simba Yanga wanakuja kupiga hodi kiwanja anakitaka.
Sawa.
Sasa ikiwa tu ni wao TFF wakisema kwa kusema wao wakifungie ilishashindikana. TFF na serikali kusema wakifungie kiko kwenye ukarabati imeshashindikana, kwa sababu tunajua hizi timu mbili namna ambavyo zimeligawa hili taifa. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo imeshindikana. Kwa hiyo nafikiri angalau kwa kupitia CAF, yani TFF na wenyewe hizi siku walikuwa wanazihitaji ili kuweka sawa baadhi ya maeneo ambayo hayakuwa yako sawa. Umeelewa? Kwa hiyo nachokielewa ni kwamba huu mwamvuli wa CAF pia na wenyewe unasaidia serikali na TFF. Kiwanja kifungwe, kwa hiyo nyie Yanga na Simba si na nani hamtaweza tena kwenda kuwaomba TFF kwa sababu kiwanja kimefungiwa na CAF. Ndio kitu ambacho nimekielewa hapo.
Sawa. Umekielewa hivyo. Na swali langu mimi linarudi pale pale. Kwa hiki ambacho kimefanyika, CAF wametuonea. Kama walitoa muda maalum kwamba wiki 2 maboresho yafanyike, kwa nini wasingekuja kujiridhisha baada ya muda huo kufika kwamba maboresho ambayo tumesema yafanyike yamefanyika au hayajafanyika kabla ya kutoa hukumu yao? Swali langu la msingi ndio liko hapo, Wilson.
Ndio maana mimi na jibu langu la msingi linabaki pale pale. Inawezekana sio matakwa ya CAF kufungia kiwanja. Sawa, ni matakwa ya serikali na TFF kufungia, lakini tuseme CAF kwa sababu sisi peke yetu hapa tukifungia kiwanja tushatamani kukifungia imeshindikana, na tukisema sisi tumekifungia bado itashindikana, kwa sababu Simba na Yanga watakuja kugonga hodi kudemand kiwanja. Lakini tukisema CAF wamekifungia kiwanja, nguvu tena ya nyie Simba kuja kutamani ni kuomba kiwanja tena itakuwa haipo.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo Simba na Yanga bado zina nguvu kushinda TFF.
So kushinda TFF tu, hata serikali sometimes inashindwa na Simba na Yanga. Ni timu ambazo zimegawa nchi kwenye pande mbili.
Unajua, baada ya kupata hii taarifa nikarudi nyuma sababu ambazo zilisababisha michuano ya CHAN kuahirishwa. Tukasema watu wengi wakazungumza kwamba nchi ya Kenya imekuwa kama kikwazo vile kwa kutokamilisha kwa wakati maboresho ya miundombinu ya uwanja mpo wangu. Kumbe hata na sisi tunaweza tukawa ni miongoni mwa sababu.
Hapana. Sisi sio miongoni mwa sababu, kwa sababu wakati amekuja Motsepe wakati fulani, unajua hii ukaguzi unafanyika mara kwa mara. Kwa wakati ule wa michuano inapotakiwa ianze mwezi wa pili, sisi tulikuwa katika usahihi na walikuja inspection team hapa ikatoa results yake kwamba sisi tuko fine. Sasa baada ya pale matumizi yaliendelea, ndio included derby. Wanavyorudi tena kwa ajili ya mechi za robo finali ndio wanaona hiyo weakness. Na hapa kama umemsikia Msigwa na taarifa ilivyotoka, kwa maana ya kiutendaji, inawezekana pia hii taarifa imekuja kwa kwetu sisi, imekuja kwa kuchelewa, lakini maamuzi labda yalikuwa yameshafanyika siku kadhaa, kwa sababu pana connection ya muda ambao wao walikuja 2 weeks ago, ambapo on the sports kwa mujibu wa Msigwa walianza kuifanyia kazi ikiwemo kuagiza hizo mashine mbili na sasa zipo. Kwa hiyo inawezekana katika misingi ya kiutendaji hata amezungumza kwamba kama wangekuja sasa wasingetufungia kwa kuwa Inaonekana hii angalizo lilitoka katika muda kadhaa huko nyuma. Ndio maana dabi walikuwa wanaweza kucheza hapo hapo kwenye hiyo situation kwa sababu ni ya level ya ndani. Na mimi nikaenda mbali kuwaza kama ndivyo uwanja huu unaingia kwenye kufungiwa hivyo, ina maana kuna siku sisi tutaiona dabi ya Kariakoo katika hivi viwanja viwili. Tutaiona kati ya Azam au tutaiona KMC.
KMC.
Azam nafikiri imeshawahi kuwepo. Hapana.
Dabi hapana, kulikuwa na mechi ya Yanga au Simba dhidi ya Azam.
Hapana.
Dhidi ya Azam.
Wataenda Zanzibar, hawezi kucheza hapa. Kwa sera za hizi timu watakwenda Zanzibar, Amani, uwanja mkubwa.
Sasa uwanja mkubwa lakini
Kwa sababu za kiusalama zaidi.
yes, uwanja mkubwa lakini pia population ya bara kuifuata game ile kule ya Simba. Mimi nimewahi kuangalia dabi mbili.
Hawashindwi.
Nimeangalia dabi mbili Zanzibar za Mapinduzi. Yes, Mapinduzi. Kuna taratibu nyingine za kinchi zililazimika kurekebishwa kwa sababu ya sababu. Na yale mashindano ukae ukielewa dabi, unajua mnacheza labda mashindano kama Mapinduzi mnacheza ndani ya wiki moja mpaka mbili. Hata kwamba Simba na Yanga watakutana ni watu wanafanya kwa kukisia kwamba wanaweza kukutana Simba na Yanga kwenye mashindano haya, lakini inapokuja kwenye ligi kuu ina maana ni ratiba inasema mchezo fulani. Kwa hiyo mtu anaanza kufanya maandalizi hata kwenye kujichanga. Kwa hiyo maana yake tulioangalia mechi za Simba na Yanga dabi ya Kariakoo ikifanyika Zanzibar, bado namba yetu ni ndogo ukifananisha na wahitaji. Kwa hiyo basi kama itapelekwa Zanzibar, namba ya mashabiki wengi hawatafanikiwa kufika.
Na hiki ambacho kimetokea sasa Wilson Oruma kinaonyesha dhahiri shahiri kwamba sisi hatuna ufahamu mkubwa wa namna ya kutunza viwanja mbalimbali, kwa sababu wenzetu huko kama kukiwa na shughuli mbalimbali zinafanyika nje ya eneo la kuchezea kwenye zile tracking, katika ile mistari ya kukimbilia, kama kunakuwa na performances zinafanyika maeneo yale, pichi inakuwa haiguswi. Wilson.
Ya, tuko nyuma kwenye vitu, na ndio maana jitihada zinafanyika ili angalau tufike kwenye hatua ambayo ni nzuri. Is it? Kwa wale ambao kwa mfano tumefika, unajua kwa mfano ikiwa hujatembea Afrika, unaweza ukahisi labda hata kwa East Africa kwamba labda Benjamin Mkapa ni kiwanja bora zaidi, sio?
Ndio.
Lakini ukifika kwa mfano wa Mahoro,
Amahoro mpya hii.
ya Mahoro mpya hii ndio unasema
Amahoro ya kwanza nami nimecheza pale, tulikuwa tunaiona.
ukifika kwenye hii ya Mahoro mpya unasema kweli sisi uwanja wetu umepitwa kwa sasa, uko nyuma. Umeelewa? Kwa hiyo na sisi tuko kwenye process ya kujaribu kuwa bora, kujifunza kwenye vitu vingi, kwa sababu hivi vitu vingi kwetu vinakuja kama vipya, sio? Unaweza kukuta tuko hata na mameneja wa viwanja, issue hizo za machine na kila kitu. Kwa nafikiri kwa muda tutaendelea kuimprove na tutaendelea kuwa bora.
Taendelea kuwa bora.
Yeah.
Sawa, kwa kujifunza ni muhimu zaidi.
Yeah.
Bado tunaendelea kujifunza kwa ukubwa tuliokuwa nao mpaka hivi sasa.
Ya. Hapana, si bado sio wakubwa kwenye football.
Alafu najaribu kufikiria pia kitu kingine mpwa. Tunajua kabisa huu uwanja una maboresho. Unaruhusu vipi shughuli zingine zifanyike ndani ya uwanja ambao bado unaendelea kuboreshwa, bado haujathibitishwa kwamba tayari umekidhi vile vigezo ambavyo walioambiwa mfanye maboresho wanavihitaji?
Ndio hapo sasa kuna swala linaingia viwanja vya kiwanja cha umma cha serikali. Mahitaji, kuna kitu ambacho serikali anakisupport kinatakiwa kifanyike kwa ukubwa wake, hawezi kunyima uwanja. Kitu ambacho mataifa makubwa yaliyo advance sasa hivi tumeona kuna kipindi Barcelona walipitia changamoto ya kiuchumi, wakaruhusu uwanja kugeuka hall. Una ndoa, una nini, unafunga sherehe yako inaweza kufanyika Camp Nou kwa mabilioni ya shilingi kwa ajili ya weze kujiendesha.
Pata income.
Yes, income. Nimeona uwanja wa Real Madrid, tena nitaurudia na kwenye group letu hata la ndani tuone wenzetu walivyo advance kwa jinsi ya uwanja unavyoweza kubadilika kwa pitch tofauti kutokana na matumizi. Pale Santiago Bernabeu ni kwamba ule uwanja pitch ile inatoka, inaenda inakaa chini inakuja kama ni ya tennis ya nini.
Au nani Veltins Arena,
Yes, Veltins Arena ya
uwanja wa Schalke.
ndio
Wenyewe pia unabadilika kulingana na mahitaji.
na mahitaji pale chini.
Sawa, ngoja tuone nini ambacho kinakwenda kutokea wakati huu ambapo CAF imeiagiza shirikisho la soka Tanzania TFF kuwasilisha hadi tarehe 14 kuwasilisha uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba dhidi ya Al Masry. Wapi ambapo mnyama Simba ataelekea? Tuendelee kufuatilia namba 10 kwa ajili ya kufahamu zaidi kuhusiana na hilo. Tunahitimisha hivyo Kickoff, tukiwa tunaangalia taarifa ya kufungiwa kwa uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na eneo la kuchezea pitch kuendelea kupungua ubora wake. Bila shaka utakuwa umefahamu kwa kina na kuna elimu mbalimbali ambazo zimesikika kutoka hapa kutokana na mjadala tuliokuwa nao kwa siku ya leo. Kickoff tu inafuata, endelea.